Rudi kwenye Biblia, ndiyo inayompendeza Mwokozi. Yesu anaita walio wake, fuata njia yake leo. Mara nyingi baba zetu walipokuwa wakikaa Babiloni, walitamani kwa bidii nyingi. Na tazama sasa tumefika Sayuni, mahali umoja unatawala. Rudi kwenye Biblia, kwenye nuru ya neno. Iwe matamshi yetu ya agizo siku zote kuwa mtakatifu kwa ajili ya Bwana milele. Rudi kwenye Biblia, mahali matengano yote yanakoma. Kimbia kutoka Babiloni kwenda Sayuni. Oh, ni safari gani iliyobarikiwa! Oh, kama vile tulivyotafuta tangu zamani, kama tulivyotamani nuru, na tazama sasa wakati wa jioni tumeipokea kama vile neno lilivyoahidi. Rudi kwenye Biblia, kwenye nuru ya neno. Iwe matamshi yetu ya agizo siku zote kuwa mtakatifu kwa ajili ya Bwana milele. Rudi kwenye Biblia, kujibu kwenye mwito wa Bwana, kwenye maneno ya Mwokozi ambaye tunayemfuata kwa furaha. Tusitengane tena na yeye aliyetuweka huru kwa utukufu, kuwa viumbe vya mbinguni hapa duniani. Oh, ni heri gani! Rudi kwenye Biblia, kwenye nuru ya neno. Iwe matamshi yetu ya agizo siku zote kuwa mtakatifu kwa ajili ya Bwana milele.
Liebe Brüder und Schwestern im Herrn,
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana,
herzlichste
tunasalimu kwa furaha kubwa wale wote ambao walio katika ulimwengu mzima wakijiunga pamoja nasi
mitzuverfolgen.
kwa ajili ya kufata makusanyiko haya ya Zurich.
In einer der letzten Abendpredigten vom Mittwoch,
Ndani ya moja ya mahubiri ya siku ya tatu iliyopita jioni, ndugu Frank alitamka Zaburi 71.
dass ich es nicht unterlassen möchte, jetzt diesen Psalm
Andiko hii ilibaki ndani ya moyo wangu kwa kiwango ambayo siwezi kujizuiza kuwasomea hayo sasa.
Verse
Zaburi 71 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12.
Dir, Herr, suche ich Zuflucht. Lass mich nimmer
Nimekuwekea wewe tumaini langu, e Bwana, usiniache kupata haya.
nach deiner Gerechtigkeit und befreie mich. Neige dein
Uniponyeshe kwa haki yako na kuniokoa. Inamisha sikio lako kwangu na kuniokoa.
zu dem ich alle
Uwe kwangu mwamba wakao pahali nitakapoweza kwenda siku zote.
retten, denn mein Fels
Umeagiza niokolewe, wewe ni mwamba wangu na ngome yangu.
mein Gott, errette aus des gottlosen Hand
Mstari wa 4. Uniokoe e Mungu wangu toka mkono wa mwovu, toka mkono wake asiye haki mzalimu.
und Gewaltmenschen. Hoffnung, Herr,
Maana wewe ndiwe taraja yangu, e Bwana Mungu, wewe ni tumaini langu toka ujana wangu. Mstari wa 6.
Meiner Geburt, aus dem Mutterschoß
Wewe ulinitegemeza tangu kuzaliwa kwangu, na wewe ambaye ulinitoa tumboni mwa mama yangu, nitakusifu daima. Mstari wa 7. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, lakini wewe ni kimbilio langu la nguvu. Mstari wa 8. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, usiniache wakati nguvu zangu zinapopunguka. Mstari wa 10. Kwa maana adui zangu wanasema juu yangu, nao wanaotazamia nafsi yangu wanafanya shauri pamoja, wanasema, Mungu amemwacha, mumufuate na kumkamata, maana hakuna wa kumponyesha. Mstari wa 12. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya mbio kunisaidia. Ndiyo wapendwa ndugu na dada, ndiyo hii ni kilio cha huzuni,
Vers 3 groß geworden.
na mstari wa 3 umegeuka kuwa kubwa kwa ajili yangu, na ningetaka niusome tena. Mstari wa 3, Zaburi 71. Uwe kwangu mwamba wakao pahali nitakapoweza kwenda siku zote. Amina. Ndiyo, tuna mwamba huo ambao tunaweza kushikamana nao bila kuachilia, na tunashukuru Bwana kwa maana alitupatia uaminifu na ujasiri kama huo. Na kisha tena mstari wa 9,
In den Tagen des Alters, beim Schwinden meiner Kraft,
usinitupe wakati wa uzee, usiniache wakati nguvu zangu zinapopunguka. Ndiyo, hii ni ombi, ombi moja, kilio moja cha huzuni kwa Bwana, na hiyo ndiyo tunayotaka tena pia, ili Bwana aweze katika wakati wote pamoja nasi katikati yetu, na Bwana aweze kutubariki leo, atume neno lake
alle
ambalo alilutayarisha kwa ajili yetu, na tunataka ili sisi sote tuweze kubarikiwa katika ulimwengu mzima.
treuer himmlischer,
Na tusimame sasa kwa ajili ya kuomba. Mungu Baba mwaminifu wa mbinguni,
wahres Wort zu hören.
tunakuja tena ingine mara moja kwa ajili ya kusikia na kusikia neno lako takatifu na la damani. Bwana, ulituma watumishi wako kwa mwanzo na kwa mwisho. Tunakushukuru kwa maana unatulinda kwa mkono wako wa ulinzi, kwa maana unatupatia nguvu na Roho wako. Tunakushukuru kwa maana wewe uko hapa Bwana kwa ajili ya kila mmoja katikati yetu. Tubariki leo kwa wingi wa neema yako. Utulinde sote pamoja na utuweke nguvu. Fanya ili tuweze kutoka hapa tukibarikiwa. Tunakushukuru
Und loben und preisen.
kwa ajili ya ujasiri kubwa kama hii. Na tunasifu jina lako takatifu na la damani la Yesu. Amina, amina.
Ich möchte aus Psalm 138
Ningependa nisome katika Zaburi 131 kwanza kwa mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Zaburi 138 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Akose tungeliweza kusimama kwa ajili ya hiyo. Zaburi 138, 138 mstari wa kwanza. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote,
vor deinem Heiligen
mbele ya miungu nitaimba sifa kwako. Nitaabudu kwa upande wa hekalu lako takatifu na kushukuru jina lako kwa ajili ya wema wako na kweli yako.
Namen
Kwa maana umetukuza neno lako kupita jina lako lote.
zu dir rief, hast du mich erhört,
Siku nilipokuita ulinijibu,
in mein Herz kam Kraft.
Ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Mstari wa 4, wafalme wote wa dunia watakusifu e Bwana, maana wamesikia maneno yako, maneno ya kinywa chako. Ndiyo, wataimba habari za njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkubwa. Tubaki kimya kwa ajili ya ombi.
Allmächtiger Gott,
Mungu mweza yote,
und mit großer Dankbarkeit kommen wir heute
katika kilindi kubwa cha oga, katika woga kubwa na katika shukurani kubwa, tunakaribia kiti cha neema yako ambayo iliyomiminwa damu.
Und geheiligt hast
Tunakushukuru kwa maana
und alle, die hereingekommen sind,
ulitakasa mahali hapa,
geweiht und geheiligt.
na wale wote walioingia mahali hapa uliwatakasa kwa ajili yako na kuwafanya kuwa safi. Mungu mwaminifu, tunatumainia uwepo wako, tunatumainia msaada wako, tunatumainia neno lako, wokovu wako, uponyaji wako na yote ambayo uliotupatia.
Wir spüren, als hätten wir heiligen Boden betreten, und das haben wir auch, weil du mit
Ndiyo, tunatumainia kwamba tulifika kwenye udongo takatifu, na ni hivyo kwa maana wewe unazungumza kwa ajili yetu.
in deinem
Bwana, tunakushukuru kwa maana umekwisha kututembelea kupitia neno lako na nyimbo.
Stimme hören könnten, würdest du uns zurufen.
Na hapa kama tunaweza kusikia sauti yako wakati unaweza kutuambia toweni viatu vyenu, kwa maana udongo mnaosimama juu yake ni udongo takatifu, kwa maana unatuzungumzia. Hapana, sio chumba ambacho kilicho takatifu, sio viti, lakini wale ambao unaozungumzia na ambao wanaopokea neno lako na ambao wanaokuamini. Bwana,
An diesem Tage
acha uweze kuja na upokee yale inayokupendeza katika siku hii, katika makusanyiko haya ya kiungu.
beiseite,
Niweke pembeni
wir niemanden sehen, hören als dich allein.
ili tusione na tusisikie mtu mwingine ila wewe peke yako,
Folge die Stimme vernehmen,
na ili kutoka juu ya mawingu tuweze kusikia sauti inayosema, tazama wavulana wangu na wasichana wangu wapendwa, ambao nimeona mapenzi yangu makamilifu, au nimependezwa nao. Bwana, tunakushukuru kwa maana umetufanya kuwa wa kupendezwa kwako Mungu kupitia mateso ya kifo chako. Hatuwezi kuyaelewa, lakini tunayaamini. Wewe Mungu uliye hai umegeuka kuwa Mwokozi wetu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Dich beten wir an,
Ndiyo, tunakushukuru, tunakuabudu. Unastahili
und die Ehre
kupokea sifa na heshima, utukufu na maabudu
von Ewigkeit.
kwa ajili ya milele na milele.
Das Buch genommen,
Ulikamata kitabu na ukafungua mihuri na ukafunua siri,
wir dürfen uns dir nahen. Und jetzt
na tunaweza kukaribia, na sasa unatufanya kuwa wanaostahili kusikia yale ambayo Roho anaambia makanisa. Bwana,
danke dir,
ninakushukuru,
mir neu groß geworden,
ndiyo, kwa maana
du uns
umenifanya kutambua ni utajiri gani ambao uliotupatia ulipotufunulia neno lako na mapenzi yako. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao uliotoa katika wakati wa mwisho wa neema, ili uite kanisa lako bibi harusi kutoka, ndiyo kuliweka pembeni
und sie zu schmücken, den großen und herrlichen deiner Wiederkunft zu bereiten.
na kulivika Na kulitayarisha kwa ajili ya siku kubwa na ya utukufu ya kurudi kwako. Bwana, acha Roho wako atawale katikati yetu, na ili sisi sote tuweze kuwa katika woga takatifu chini ya kifuniko cha damu yako.
Alle Menschen verlassen.
Mawazo yote na maroho zingine zote ziweze kutoka katika chumba hiki, na wote walio hapa, ila Roho wako peke yako ndio kutawala juu yetu, na neno lako na damu yako viweze kutenda kazi kwa ajili ya heshima na utukufu.
In Zweifeln befinden.
Na wote walio katika mashaka, ambao wangali wanaosumbuliwa kwa namna moja au nyingine, wapokee mbele ya uso wako
Und Befreiung
na wapokee ujao, ufungulifu ya ujao, na kila shambulizi yote ya shetani iweze kushindwa, kwa maana na Roho wa Bwana anatawala juu yetu ili atangaze waliofungwa wote ufungulivu, ndiyo nao wako huru, na tutangaze na kutangaza mwaka wa heri ya Bwana na kutangaza mwaka wa wokovu.
Satans
Bwana, nakushukuru kwa maana uko hapa. Haleluya! Heshima, sifa, utukufu kwa jina lako takatifu. Amina.
Du bist
Unastahili, unastahili,
würdig,
unastahili, o Bwana, unastahili kupokea sifa, heshima, utukufu na mabudu. Unastahili, e Bwana. Amina. Tunakaa.
Lob und Dank sei dem Herrn,
Sifa na shukurani ziwe kwa Bwana
die wir nicht fassen können,
kwa ajili ya neema yake ambayo hatuwezi hata kuelewa,
und trotzdem in der wir stehen dürfen,
ijapokuwa tumekwisha kuiishi
Wort der Schrift, wie Gott es sagte,
na ambayo tunayosimama ndani yake kulingana na neno la andiko linalosema ya kwamba ninamfanyia neema yule ninayemfanyia neema na ninarehemu yule ambaye ninaye rehemu.
bis ich mich erbarme. Wir sind uns
Na hapo sasa twende mara moja katika maandiko matakatifu. Hapa tumetambua
danken will ich dem Herrn,
shahiri hii ambayo tumesoma na inayosemeka Zaburi 138 mstari wa kwanza. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote,
will ich anbeten,
mbele ya miungu nitaimba sifa kwako. Nitaabudu kwa upande wa hekalu lako takatifu na kushukuru jina lako kwa ajili ya wema wako na kweli yako, kwa maana umetukuza neno lako kupita jina lako lote. Leo ningetaka ili niweze kuzungumuza kuhusu matokeo ya neno, matokeo ya neno. Wapendwa, tumesikia neno la Mungu na ndugu Branham hakuchoka kuweka mbele na kutangaza na kuonyesha ya kwamba mambo yote yalifanyika kupitia neno. Mungu alizungumuza na mambo yakafanyika. Aliagiza na kitu kikaonekana ikafanyika. Neno lake ni lenye uwezo sana na lina mamlaka ya uumbaji, ya kuumba. Ndiyo alifanya jina lake kuwa kubwa, ndiyo, na neno lake ni kitu fulani kubwa kwa ajili yetu pia. Mstari wa 3, siku nilipokuita ulinijibu, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Haleluya. Tunaweza sasa, wakati tunaposikia neno la damani, tunaweza kutambua ya kwamba Mungu amekwisha kutujibu na kwamba nguvu mpya, nguvu za Mungu zinakamata nafasi ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, na hivyo inatupatia bidii mpya na uaminifu mpya inapewa kwetu. Mara ngapi tunakuwaka na nia ya kuweza kukata tumaini? Mara ngapi tunaposikia bila nguvu, lakini wakati wa utangazaji wa neno la Mungu yote inabadilika. Haleluya! Na mambo haibaki tena kama vilivyokuwa wakati wa utangazaji wa neno. Mbele ya uso wa Mungu mambo yote inakuwa tofauti. Wadhaifu wanageuka kuwa wenye nguvu. Amina. Waliopotea wanaokolewa, wagonjwa wanapona. Mbele ya uso wa Mungu mambo yote yanapaswa kubadilika. Mbele ya uso wa Mungu au katika uwepo wa Mungu hakuna kitu inaweza kubakia kama vile kilivyokuwa. Na pia leo tunaweza kuamini hiyo leo sisi sote. Haleluya, utukufu kwa Mungu. Nasi tutafanyiwa au kutendewa kulingana na imani yetu ya nguvu. Ndiyo mstari wa 3 mwendeleo, Zaburi 138. Ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Mstari wa 4, wafalme wote wa dunia watakushukuru e Bwana, maana wamesikia maneno ya kinywa chako. Ndiyo, nyuma na si mbele, nyuma, nyuma, baada, nyuma ya hiyo. Nani anaweza kushukuru kutoka kinywa cha moyo ila tu wale ambao wanaokubali maneno ya kinywa chake kama vile uhakika wa kiungu ndani ya mioyo yao. Na hapo sasa kuna panda shukurani kwa Mungu wakati hao watu hao wanaposikia maneno ya kinywa chako. Leo tunayasikia, leo tunaweza kushukuru. Wewe na wewe pia, ndiyo unaweza kufanya hivyo. Ndiyo, moyo mpendwa, ujiache, ndiyo uache uweze kusema hivyo pia. Wakwambie, ninarudia tena, mbele ya uso wa Mungu mambo haipashi kubakia kama vile ilivyokuwa mbele. Kama ulikuja umekata tumaini, haupashi tena kurudi kukata tumaini. Kama ulikuja bila nguvu, unapaswa kurudi ukiwa na nguvu toka hapa na kupokea bidii mpya. Ndiyo wakati wa utangazaji wa neno la Mungu. Bwana yuko karibu nasi. Mstari wa 5, Zaburi 138. Ndiyo wataimba habari za njia za Bwana, au wataimba sifa za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkubwa. Ndiyo, juu ya nani na nani ambaye anaweza kuzungumzia? Ni pale ambapo neno lake linasikiliwa na kuaminiwa, ni mahali ambapo jina lake liweza kufunuliwa, na ni hapo ndipo Mungu anaweza kufikia yanayompendeza. Ni hapo ndipo anazungumza na kutenda. Kutoka nabii Yeremia kwenye sura 23 kuna maneno yaliyojulikana kwanza kwa mstari wa 28. Yeremia 23 mstari wa 28. Nabii aliye na ndoto aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu aseme neno langu kwa uaminifu.
Der Wahrheit gemäß. Wir haben hier nicht mit Träumen oder Schäumen zu tun.
Hapa hatuna hitaji ya mandoto au mafumbo, lakini tunahitaji neno lisiloshindwa la damani na takatifu la Mungu. Na nishaka isema mara nyingi katika huduma ya ndugu Branham,
Es nie darum, dass nur irgendetwas gesagt wurde in Annahme, sondern
haikukuwa kusema kitu fulani kwa ajili kulingana na maoni yake, lakini ilikuwa ikihusu kutangaza neno kulingana na neno la Mungu. Manabii wa Mungu sio wa manabii tu, lakini wao ni manabii wa neno la Mungu. Haiko wa mawazo tu ya mtu, lakini walikuwa wakiishi kulingana na neno lote linalotoka katika kinywa cha Mungu. Na wote walio sehemu ya taifa la Mungu wanaishi kulingana na neno hilo la uzima la neno la Mungu ambalo tulioweza kutangaziwa. Ndiyo, twende katika Luka sura 5 ili tuweze kuona matokeo ya neno ambalo Bwana analotoa.
Siku ya tatu jioni, ndiyo neno hili liweza kunigusa sana na haliniache tena. Luka sura 5 kwanza kwa mstari wa 4.
Er dann seine Ansprache beendet hatte, sagte er zu Simon,
Alipokwisha kusema akaambia Simoni,
hinaus und werft
mwende sasa kilindini mukashushe nyavu yenu kwa uvuvi. Mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, tumefanya kazi kwa nguvu usiku kucha wala hatukupata kitu. Lakini, haleluya, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Amina. Natazama sasa gisi hali ikabadilika. Ndiyo, mbele walikuwa wametumika lakini hawakupata kitu chochote. Natazama sasa hawakuweza kutumika muda mrefu, lakini wakapata mengi kuliko ilivyokuwa wakiwazia. Na siri, haleluya, siri ninabaki katika matamshi haya ikisema kwamba kulingana na neno lako, kwa sababu ya neno lako. Haleluya, amina. Hapa sasa maoni ilikuwa au tafsiri kuwa imemalizika, hakukuwa tena maoni ingine. Petro alitambua ya kwamba Bwana yeye ndiye mtawala au Bwana alikuwa amezungumza kwamba kulingana na kufuatana na neno lako, kufuatana na neno lako nitaka kufanya hivi. Kwanza kwa mstari wa 6 inasema, na wakati walipofanya hivi wakapata samaki wengi sana, hata nyavu yao ikaanza kukatika. Hapa inakujia kwa roho au kwa mawazo ya kwamba kilo ya neno ni gani la neno la Mungu kwa wale ambao waliweza kulipokea na kuliweka katika matendo. Ilikuwa ni neno la nguvu na likaweza kutendeka. Wakaingia. Bwana hazungumuze katika anga, lakini anazungumzia wale wanaomwamini. Na wakati tunapokuwa na bidii ya kuweka katika matendo neno hilo, na hapo sasa tunatambua kilo ambayo inayokuwa katika utiifu na kuweka katika matendo neno la Mungu. Nyavu ndiyo zilikuwa karibu kupasuka. Mstari wa 7,
Die in dem anderen Boot waren, sie möchten kommen und ihnen helfen.
wakaita wenzao waliokuwa katika chombo cha pili waje wawasaidie.
Dass sie tief gingen.
Wakakuja wakajaza vyombo viwili hata vikaanza kuzama. Haleluya! Neno la Bwana haliwezi kurudi bure, lakini latimiza yale ambayo iliweza kutumwa na yale ambayo yaliyotamkwa.
Hatte nicht nur genug
Petro hakuweza tu kuwa
seinem eigenen, es reichte, um beide zu füllen. Es war Überfluss.
hakukuwa na mengi katika nyavu yake, lakini ilikuwa mengi ya kujaza vyombo viwili. Ilikuwa inajaa kwa kiwango ambayo hiyo vyombo vyao viwili vilikuwa karibu kuweza kuzama kwa sababu ya kilo, kwa sababu ya wingi wa samaki iliyokuwa katika nyavu. Na siri ilikuwa ni kwa sababu alisema kwamba kulingana na neno lako, na hapo sasa kitu ilikuwa imefanyika na kufika na kutendeka. Jana tuliweza kuwa na ndoa nzuri sana huko Oberland Bernau, katika kanisa nzuri ya Kimethodist, na watu fulani wa ndugu jana huko na huko walikuwa huko, na nilisoma neno la Yohana sura 2 nayo sema kwamba yote atakaowaambia muitende. Yohana 2 mstari wa 5. Oh, kama tunaweza kuweka katika matendo neno katika imani na yote ambayo Bwana anatuambia, kama tunaweza kuifanya, tutaweza kuifanya mazoezi ya kilo ambayo inayokuwa katika utimilifu au kutenda katika matendo ya neno la kiungu kwa wale ambao wanaoliweka katika matendo, katika utiifu. Petro angeweza kusema tangu muda mrefu, oh, naamini yale aliyosema Bwana ndiyo ni vizuri, lakini kama hangeweza kufanya yale ambayo Bwana alikuwa ameagiza, hakuna kitu kingeweza kufanyika. Mungu anataka atufanye watu ambao wanaoweka katika matendo neno, watu ambao
Neu und ganz zu vertrauen.
wanaokuwa wamekwisha kukata tumaini wanaweza tena kufanya matumaini na mazoezi ya Bwana na kuaminia Bwana tena kwa namna iliyo mpya.
Große Anstrengung.
Na ijapokuwa aliweza kusema kwamba niliweza kufanya bidii yangu mimi mwenyewe na bidii nyingi sana nikitaka na kushikaza Bwana, na tazama nilijaribu kwa namna yote. Na kisha sasa Bwana akazungumza, Bwana anatamka neno. Na Petro alikuwa na nia moja pamoja na sisi kama sisi, alikuwa akiona mambo kama vile sisi, alihesabia uwezo wake na mamlaka yake yote na ujuzi wake kama vile wewe na mimi tunavyoweza kuzipima kulingana na haki yetu au uwezo wetu. Lakini hapa alisema ya kwamba alikuwa ametumika usiku yote nzima bila hata kupata kitu chochote.
Und nichts erreicht.
Walichoka sana, lakini hawakupata kitu.
Heute einem und dem anderen so.
Akose moja na mwingine katikati yetu anaweza kukata tumaini kwa bidii yake mwenyewe au kwa mapenzi yetu binafsi, na tulitambua ya kwamba hatukupata kitu.
Wollen
Lakini wapendwa, leo
und für dich der Tag sein,
inapasha kuwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu kuwa siku kama ile ya Petro na wanafunzi wengine kwa wakati ule wa zamani. Leo anatuzungumzia sisi ambao tulioshindwa na bidii zetu na uwezo zetu yote na mapenzi yetu yote na ujuzi wetu yote, sisi ambao tuliopita pembeni, tulio na mapungufu, leo anakuzungumzia, leo ananizungumzia. Ya muhimu ni kwamba tuwe na hiyo kitendo moja au matokeo mamoja kama vile Petro. Ndiyo, tusiweze kurudi katika kushindwa kwetu, tusirudi katika na kukata tumaini yetu, tusirudie katika yale ambayo haikutembea. Haleluya! Lakini tuweze kutambua ya kwamba saha ya Mungu imegonga leo ndani ya maisha yetu, na kwamba Bwana anataka leo
Unvermögen
ili
und Herrlichkeit.
aweze kupingana na kukata tumaini yetu na kushindwa kwetu. Anataka aweze kuonyesha nguvu zake na utukufu wake, na ili tuweze kutambua leo yale yanamaanisha nini wakati watu wanaweza kumshika kwa maneno na kufanya yale aliyosema. Amina.
Wir können getrost ehrlich sein und vor dem Herrn sagen,
Tunaweza katika uaminifu wote na uhakika wote
die ganze Nacht hindurch.
tunaweza kusema mbele ya Bwana kama vile Petro alivyosema, Mwalimu, tazama usiku yote nzima tumetumika, lakini hatukupata kitu chochote. Na tunaweza kusema, Bwana, tulijaribu katika maisha yetu ya imani, tulijikaza, na tazama hakuna kitu kiweza kutokea. Lakini na ni nusu ya matamshi. Haleluya! Pale hakuna nukta ya kumalizia, pale kuna tu mkato pale. Sasa kilo inakuja baadaye, na mwendeleo wa neno lake ikakuwa kwamba kulingana na neno lako nitatupa nyavu yangu. Haleluya! Wapendwa ndugu na dada na warafiki wapendwa, iwe leo habari yako na habari yangu, iwe leo mazoezi yako na mazoezi yangu pamoja na Mungu,
Auf dein Wort.
kulingana na neno lako. Haleluya!
In der Befolgung des Wortes des Herrn liegt ein Gewicht.
Ndani ya utiifu Kwenye neno la Bwana kuna kilo, kuna kilo.
Es wird da sein.
Nasi hapo tunaweza kuchukua pamoja nasi yale aliyoahidi, na itafanyika kama vile ilivyofanyika katika wakati huo, ya kwamba tupa nyavu na mutaona na mutafanya uvuvi kubwa, mutafanya uvuvi kubwa. Na hapo sasa uvuvi ikafanyika, ikakuwa ya kilo sana. Hakukuwa tu chombo kimoja au mtumbo moja, lakini ilikuwa mitumbo mbili kwa kiwango ilikuwa karibu kuzama kwa sababu ya kilo ilikuwa imejaa. Huo ndio Mungu wetu. Huyo ndiye Mungu wetu. Yeye ni mwaminifu sana. Na wakati tunapokata tumaini, wakati tunapoweza kuambia Bwana ya kwamba tumejaribu namna yote lakini haikutembea, na hapo sasa tunasikia na Bwana anazungumza na tunafanya yale aliyosema kwa uaminifu, na tunaona sasa utukufu wake. Luka sura 8 mstari wa 11. Luka 8 mstari wa 11. Ndiyo neno hili linasema neno kama vile mbegu. Luka sura 8 mstari wa 11, ya kwamba sehemu ya mwisho inasema kwamba neno ni mbegu, ni neno la Mungu, na ndani mwetu neno linapandwa kama vile mbegu ya kiungu, na hiyo mbegu inaota na neno latimilika, na yale ambayo Bwana aliyotuahidi inatimilika. Ndani ya Injili ya Yohana kwenye sura 15 kwanza kwa mstari wa 18 inaandikwa,
So bedenkt, dass sie mich noch eher als euch.
kama dunia ikiwachukia ninyi, mnajua ya kama ilinichukia mimi mbele ya kuwachukia ninyi. Mstari wa 19, kama mungekuwa wa dunia, dunia ingependa watu wake.
Sondern ich aus der Welt heraus erwählt,
Lakini kwa sababu ninyi si wa dunia, lakini nimewachagua ninyi toka dunia, kwa sababu hii dunia inawachukia ninyi. Na sasa kuna kuja mstari wa 20. Kumbukeni neno ambalo niwaambia ninyi, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Kama walinitesa mimi, watawatesa ninyi vile vile. Kama walishika neno langu,
auch das eure befolgen.
watashika lenu vile vile. Ndiyo, hiyo nayo imeandikwa katika maandiko matakatifu. Bwana alisema katika wakati huo katika Injili ya Yohana kwenye sura 20, kama vile Baba alivyonituma nami pia ninawatuma. Mstari wa 21 ya Yohana sura 20. Hiyo ndiyo hitaji ya moyo. Hitaji ya moyo wangu, hitaji ya kilindi cha moyo wangu ni kutangaza neno takatifu na la damani la Mungu na safi. Arudia tena mstari wa 20 ya Yohana sura 15. Kumbukeni neno ambalo niwaambia ninyi. Tunataka siku zote tuweze kukumbuka neno hili la Bwana wetu. Tunataka tuweze kupokea yale aliyosema, na pia tunataka ili tuweze kufika na kuweka katika matendo yale aliyosema neno lake katika imani. Petro aliweza kulipokea. Na mnajua wakati ilipofanyika, katika wakati huo, wakati maajabu yalipofanyika, mnajua yale yaliyoandikwa katika mwendeleo Luka sura 5, Luka sura 5 mstari wa 8. Simoni Petro alipoona maneno haya akaanguka kwa magoti ya Yesu akasema, uniondokee e Bwana, kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Amina. Hakusema, oh Mungu wangu, unaona jinsi niweza kufanya mambo vizuri.
Er hat nicht seine Brust hervorgetan, er warf sich hin.
Hakupiga kwenye kifua chake, Lakini alianguka akapiga magoti yake, akatambua mapungufu yake, kushindwa kwake.
Als Bestätigung vor seinen Augen war. Ihr Lieben, wenn Gottes Wort
Hakukuwa kitu fulani, lakini aliona neno la Mungu kama vile kushuhudiwa. Wapendwa, wakati neno la Mungu linapotimilika katika maisha yetu, na hapo sasa tunaweza kufanya kama vile Petro alivyofanya.
nicht den Mund groß öffnen,
Hatutaweza kufungua kinywa kwa sauti kubwa, lakini tutaweza kunyenyekea na kusema, Bwana, wende mbali na mimi. Mimi ni mwanadamu, mtu mwenye dhambi. Mimi sistahili kuona jinsi uliweza kunihurumia, ya kwamba uliweza kunirehemu. Mimi sistahili, ndiyo, kuona jinsi uliweza kunizungumzia na kwamba niliweza kuingia mbele ya uso wako. Mara ngapi
sie rühmen sich und rühmen sich.
tunakutanana na watu wanaojisifu, wanaojitukuza kwa kiwango ambayo unaweza kuwa na nia ya kuwazia kwamba kwao wenyewe wakose wako kitu fulani wanaoweza kusema. Lakini andiko linasema nini? Andiko linasema kwamba yule anayetaka kujisifu ajisifu kwa ajili ya Bwana, na kwa maana yeye ni wa rehema. Yeremia 9 mstari wa 23 na Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 31. Petro alinyenyekea na kusujudu mbele ya Bwana na kusema, Bwana, wende mbali na mimi, mimi ni mtu mwenye dhambi. Mbele ya uso ya yule mtakatifu tunatambua uchafu wetu, tunatambua uchafu wetu. Mbele ya yule aliye msafi tunatambua uchafu wetu, na tunanyenyekea mbele yake na tunasujudu mbele yake na tunampatia utukufu. Katika Yohana sura 17 mstari wa 6 inaandikwa,
Deinen Namen geoffenbart, denen, die du mir aus der Welt gegeben
nilionyesha jina lako kwa watu wale ambao ulionipa katika dunia, walikuwa wako na uliwanipa, nao wameshika neno lako. Amina.
Wir haben es immer wieder betont und werden es weiterhin tun.
Ndiyo tumekwisha kuionyesha mara nyingi na tuendelea kufanya hivyo.
Zeit darauf an, das Wort Gottes,
Ndiyo, katika wakati huu yale inayosabilika ni kulinda neno la Mungu, kulishika.
Gottes Wort
Yote itakuwa na mwisho wake siku moja, lakini neno la Mungu linadumu kuwa la milele.
haben wir geglaubt,
Na ni juu ya neno hili ndilo tuliweza kuamini,
so wie der Herr
na ni juu ya neno hili ndilo tuliweza kutokea. Wapendwa, kama vile Bwana alivyopatia Petro maagizo na wengine nao wakazitenda, na ni hivyo hivyo Bwana anatuzungumzia katika neno lake sasa. Ninyi watu wangu, tokeni katikati yao, mutengane, musiguse kitu kichafu, na hapo sasa mutakuwa wavulana wangu na wasichana wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, kulingana na Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 17. Na hapo sasa tunaweza kusema leo, Bwana,
dein Wort hin sind wir heraus.
ni kwa sababu ya neno lako ndipo tumetoka. Amina, haleluya. Kwa sababu ya neno lako, juu ya neno lako. Sasa naujiuliza au ninauliza, ndiyo hiyo imetufanyia vibaya, imetumiza. Matokeo ni gani ambayo tuliweza kupokea ujao? Tulipokea kutoka kwa Mungu kuliko yale ambayo tunaweza kuvumilia.
Der Offenbarung und der Herrlichkeit
Ni ujao gani ya ufunuo ya utukufu ya Mungu ambayo tuliweza kupokea? Mungu alituma nabii wake juu ya neno lake, juu ya neno lake, kwa maana aliahidi hivyo na ndiyo maana alitenda hivyo. Nasi tuko wale wanaobahatisha, wanaopata faida. Sisi ni wale ambao nyavu zao ziko karibu kupasuka, kwa maana Mungu alitufanyia mema mengi.
gibt oder seid.
Hakujawahi kizazi tangu Kristo alipoanza, tangu Bwana alipokufa Golgota, hakujawahi kizazi ambacho kiliweza kubarikiwa kwa wingi kama vile sisi ndani ya wakati huu. Tuwazie kuhusu mahesabu ya mamilioni ambao wanaopita pembeni ya yale ambayo Mungu anayofanya. Nani aliyetupa nyavu? Petro. Petro alikuwa nani? Ni yeye ambaye Bwana alikuwa amezungumzia kwa jina la Bwana, ila yule ambaye Bwana aliyezungumzia na aliyetenda na kutembelea yule, ila yule ambaye katika utiifu aliye tayari kuweza kufanya yale ambayo Bwana aliyofanya. Na hiyo kitu moja kilifanyika kwa ajili ya manabii na wa mitume. Juu ya neno la Bwana Abrahamu alikwenda. Haleluya. Juu ya neno la Bwana Noa alijenga safina. Juu ya neno la Bwana Musa alitoa taifa la Israeli. Juu ya neno la Bwana Eliya aliita taifa la Mungu kwenye mlima Karmeli, akarudisha madhabahu ya Bwana. Manabii wote, watu wote wa Mungu walisimama, kwa maana neno lilikuwa limeutangaziwa kwao. Leo ninakuwa wazi pamoja nanyi, pamoja nanyi. Singeliweza kusimama kama neno la Bwana liweza kuzungumzia. Singeliweza kusimama kama neno la Bwana haligeweza kuzungumziwa kwangu. Ndiyo, kama ningeweza kusimama bila neno, ningeweza kusumbua tu Mungu. Ningefunga mlango, singeliweza kuingia mimi mwenyewe na ningeweza kuzuiza wengine kuingia. Hauwezi kusimama. Au unaweza tu kusimama kama Mungu anasukuma mtu na kuituma mtu fulani, na unaweza tu kuzungumza kama Bwana alizungumza. Kuna watu wengi wanaozungumza na ijapokuwa hana kitu cha kusema, lakini Mungu atupatia ujumbe. Nanyi mnatambua inakuwa mnajua tunashikia namna gani? Tunashikia kama vile Petro. Hatuwezi hatushiwekake juu ya wengine, lakini tunashikamata kama vile Petro. Bwana, sisi ni watu wenye dhambi. Amina. Sasa mbona hatukuweza kustahili? Mbona unatuonya? Mbona unatuvuta kwako? Na hapo sasa shukurani inakuja na heshima takatifu na woga takatifu ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu. Watu wote wa Mungu walikuwa wakisimama mbele ya uso wa Mungu, walizungumuza wakiwa chini ya agizo ya Mungu na wakafanya yale ambayo waliokuwa wameagizwa. Ndiyo baraka ilikuwa juu ya utiifu. Mniruhusu niweze kukazilia juu ya hiyo. Kilo ya kiungu inakuwa ndani ya utiifu. Ndiyo, ndani ya kitendo cha kuweza kufuata na kutenda na kutii yale ambayo Bwana aliyosema. Nyuma ya kukata tumaini zetu zote, nyuma ya bidii zetu zote, tunaweza kutanana na Bwana na anaweza kutamka neno ndani ya maisha yetu, na hapo hapo mambo yote yanakuwa tofauti. Yanakuwa tofauti na yale yaliyokuwa mbele, bila hata bidii, bila hata masumbufu. Na hapo tutaweza kusujudu mbele ya Bwana na kusema, Bwana, ulifanya mambo makubwa kwa ajili yetu. Amina. Tena ingine neno moja la Yohana wa kwanza sura 4, Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 6.
Wer Gott erkennt, der hört auf uns.
Sisi ni wa Mungu. Yeye anayejua Mungu anatusikia. Yeye asiye toka kwa Mungu hatusikii.
Kwa hivi tunajua roho ya kweli na roho ya upotevu, ya uongo.
Und das Wetter.
Mungu hazungumzake kupitia upepo au anga, lakini Mungu anazungumuza kupitia neno lake aliloweka juu ya kinara cha taa na alilofunua kutoka kiti cha ufalme wake. Na wale wote walio wa Mungu wanasikia neno ambalo Mungu alilotoa kama vile ahadi ya kiungu kwa ajili ya wakati wao.
Es ist einfach zu sagen, ich glaube,
Ni vyepesi au ni haraka kuweza kusema, oh, ninaamini yale ambayo Mungu aliyoambia Musa au yale aliyoambia Abrahamu au Eliya, lakini hiyo haitatufanya kuwa wale waliobarikiwa wa Mungu au wenye heri leo.
heute das
Wewe na mimi
der Herr seinem
tunapashwa kuamini leo neno ambalo Bwana aliloahidi kwa taifa lake kwa ajili ya wakati ambao tunaoishi ndani. Na kama sivyo, tutapita pembeni ya yale ambayo Mungu aliyotayarisha, na hapo Mungu atapita pia pembeni yetu, mbali na sisi.
Gnade
Na ndiyo maana ni neema isiyoweza kuhesabia na kuelezeka, kwa maana tuliweza kupokea neema ya kusikia na kuamini yale ambayo Roho anaambia makanisa. Amina.
Evangelisten oder was
Na sio yale ambayo wainjilisti au watu wanayosema, lakini yale ambayo Roho anayosema kwa makanisa. Amina. Na Roho
Gott hat immer
hazungumzaki kupitia upepo au hewa, lakini Mungu alikuwa akipakaa watumishi wake na manabii wake, na neno la Bwana lilikuwa limewazungumzia, na walikuwa wakisukuma na Roho wa Mungu, nao walikuwa wakizungumuza wakiwa chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ndiyo, nasi tunakubalishwa kwa ajili ya hiyo. Tunakubalishwa ya kwamba ilikuwa hivyo kwa ajili ya ndugu Branham. Alikuwa mtu aliyetumwa na Mungu, akiwa na hiyo hakika moja ambayo nami naweza kusema kama vile Yohana Mbatizaji alivyokuwa mtu aliyetumwa na Mungu mbele ya kuja kwa kwanza kwa Kristo, akiwa na hiyo uhakika moja ya kilindi ya mwisho na hiyo mamlaka ya kweli ya neno la Mungu, tunaweza kusema, nami naweza kusema ya kwamba ndugu Branham alikuwa mtu aliyekuwa ametumwa na Mungu mbele ya kuja kwa pili kwa Kristo. Na hivyo sasa watu wanaweza kutukamata kama vile wajinga, lakini kwa mwisho itaonekana ya kwamba wajinga wasio na akili ndio watakuwa wenye akili. Wajinga ndio watageuka kwamba wenye akili, na wale ambao walikuwa wakiwazia kwamba wao ndio wenye akili mbele watatambua na kukutambua ya kwamba ndio wapumbavu, wajinga. Juu ya neno lako. Haleluya. Yohana hakukuja tu kwa sababu alikuwa akitaka, ilikuwa imeandikwa ya kwamba sauti, ndiyo sauti inalia nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, Isaya 40 mstari wa 3. Na hapo hapo sauti ikasikilikana, na huyo Mungu mmoja alikuwa amesema kupitia nabii Malaki, Malaki 4 kwenye mstari wa 5, tazama nitawatumia nabii Eliya mbele ya siku kubwa ya kukopesha ya Bwana iweze kufika, na siku hiyo itawaka kama vile tanura, na yote itabomolewa kwa moto. Yohana alitimiza sehemu ya kwanza ya ahadi hiyo, alionekana katika roho na nguvu za Eliya. Lakini ndiyo karibu miaka 2000 ilipitikana na kumalizika, na ulimwengu tazama, haijaweza kuwashwa au kuunguzwa na moto, haijawashwa na kuungua na moto. Na tazama sasa, wakati wa mwisho utakapoingia na unyakuo itakapokuwa imefanyika, hapo sasa hukumu za Mungu zitapiga kwenye dunia hii. Nasi tunashukuru kwa maana hatukuweza kufata hadithi zilizo kutengenezwa kwa akili, Lakini tulifuata ushuhuda iliyo wazi ya maandiko matakatifu. Na tunaweza kusema Bwana, kwa ajili ya neno lako tuliweza kuacha mambo yote nyuma yetu. Kwa ajili ya neno lako tulikubali yale ambayo uliotayarisha, nami nawaambia itaonekana au itakuwa wazi ya kwamba tuliweza kupokea kipimo kubwa sana ya ujao. Amina. Hakuna mtu atakayeweza kupata haya kama anaweza kutumainia Bwana. Leo acha uweze kuzaliwa ndani mwako na ndani mwangu tumaini mpya, bidii mpya, nguvu mpya, ili tuweze kusema Bwana, kwa ajili ya neno lako nasi tumetenda. Basi sasa shuhudia neno lako ndani mwetu na kupitia sisi, kwa maana tunakuamini kwa moyo wetu wote. Na ndiyo maana nasi tumetenda kulingana na neno lako. Na mutaona andiko litatimilika ndani yetu sisi sote. Tumeelewa leo funzo lililo katika andiko hili la Luka sura 5. Kweli Mungu ametuzungumzia. Moyo mpendwa, kukata tumaini yako, kushindwa kwako, yote ambayo haikuwezekana inapasha kukamata mwisho wake leo. Amina. Leo unapasha kusikia neno la Bwana. Leo unapasha kuelewa na kujifunza ya kwamba neno la Mungu linatimilika ndani ya maisha yako na halirudi bure. Leo unapasha kushukuru Bwana kwa moyo wako wote na pia kusema kwa sauti kubwa na kusema, Bwana, mimi ni mtu mwenye dhambi, na tazama wende mbali na mimi. Na katika ukimya unaweza kusema, Bwana, uwe karibu nami na ubaki pamoja nami. Mara nyingi inakuwa kama vile ni mambo ya kupingana. Kwa upande moja kunakuwa kutambua kushindwa kwetu, na tunasema ya kwamba Bwana, wende mbali na mimi, sistahili kuwa mbele yako. Na kwa upande mwingine tunasema Bwana, dumu pamoja nasi, kwa maana usiku unafika na usiku inafika na mchana unafika mwisho wake. Na katika kila kitu, kila mtu anapaswa kusikia katika mahubiri, na tuweze kusema leo, Bwana, acha uweze kunipa hiyo na hiyo igeuka kuwa kubwa kwa ajili yangu. Acha katika saa hii uweze kupatia kila mmoja mazoezi iliyo ya kila mtu binafsi pamoja na Mungu. Amina. Tusimame na tuombe. Akose tunaweza kuimba nyimbo inayosema kama vile nilivyo na hivyo itakavyokuwa. Kama vile nilivyo na hivyo ndivyo inapasha kuwa, na si nguvu zangu, lakini wewe peke yako. Damu yako inaniosha na kuwa safi kutoka dhambi. O mwana kondoo wa Mungu, ninakuja. Tugunje vichwa vyetu, tufumbe macho yetu, tufungue moyo wetu. Akose kuna watu hapa ambao Bwana amezungumzia, ambao wamekwisha kuonya. Akose anaona bidii zako na bila hata kushinda.
Leo acha bidii zako binafsi ziweze kuwa na mwisho wake. Leo unapashwa kutumainia Bwana. Leo unapashwa kuona namna gani neno lake linajishuhudia ndani ya maisha yako na kujua kilo cha kushuhudiwa hiyo ni ya namna gani. Ndiyo, matokeo haitakuwa inatosha kwa ajili yako, lakini itakuwa zaidi. Na hapo sasa wengi watabarikiwa kupitia baraka yako. Amina. Kulingana na neno la andiko linalosema ya kwamba nitakubariki na nitakufanya kuwa chemuchemu ya baraka. Mwanzo 12 mstari wa pili. Na akose kuna wamoja ambao walio hapa hawajaweza kutakasia maisha yao kwa Mungu na ambao hawatembee katika safari ya kufata Bwana, lakini watu ambao Bwana aliweza kuita na kuonya na watu ambao wanaotaka kuja kwake. Na wakati tunapogunja vichwa vyetu tuombe, na kama kuna mtu aliye hapa ambaye tunataka tuweze kuingiza katika maombi, mkuje na muweze kunyosha mikono yenu kwa upole. Asante, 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 asante. Mungu abariki. Asante. Mungu abariki. Kuna wengine hapa? Bwana yuko pamoja nasi karibu yetu. Neno lake lingali lile lile leo kwa ajili yetu, lingali lile lile kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kusiwe mtu wa kufumbua macho na wasihi. Ndugu na dada, sisi sote katika hiyo meli moja, ndiyo tunajisikia sisi sote ndiyo katika hali moja. Tulijaribu kuweza kutimiza mambo mengi, na kama tunaweza kutambua, na hapo tuliweza kutambua kwamba bidii zetu hazitoshi. Na tazama sasa Bwana anatuzungumzia na tunafanya yale aliyosema, na tunatambua ya kwamba neno lake linatimilika. Jina la Bwana lisifiwe na litukuzwe. Tuimbe tena ingine mara moja nyimbo hiyo.
Ich bin, so muss es sein, nicht meine Kraft.
Kama vile nilivyo na ni hivyo inapashwa kuwa, na sio bidii zangu au nguvu zangu, lakini wewe peke yako. Damu yako inaniosha na kuwa safi kutoka zambi. Mwana kondoo wa Mungu, ninakuja, ninakuja. Baba uliye mbinguni, kwa moyo wote ninakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani. Hakuna mmoja wa wale wanaokutumainia atakayepata haya au kushindwa. Na kila mtu anayetenda chini ya agizo na neno lako na chini ya maneno yako ataona yakitimilika, ataona ahadi ikipewa kwake, kwa maana haujavunja neno lako na kurudisha ahadi zako. Bwana mpendwa, unajua mahitaji za kila mmoja wetu, mahitaji zetu, bidii zetu, yote inakuwa ya kushindwa. Na hapo tunaangalia nyuma na tunaona ya kwamba bidii zetu zote zilikuwa za bure. O Bwana mwaminifu, leo tunakuja kwako. Leo umetuzungumzia na kulingana na neno lako tunataka tutende na tuamini, ndiyo, kulingana na yale uliyosema. Na hapo sasa tutaweza kushikwa na kumezwa, kwa maana tutaona utimilifu ya yale uliyoahidi. Bwana mpendwa, Tunakuomba kwa ajili ya wale ambao wanaochoka kwa hali moja au nyingine, wanaolemelewa. Bwana, ninakuomba ili sasa waweze kuamini sasa kwa wakati huu, ili waamini ya kwamba yote yametimilika, ya kwamba shetani alishindwa, ya kwamba kuzimu imeshindwa, na kwamba mamlaka yote ya shetani juu ya kila mtoto wa Mungu ilipotea, na nasi tuko huru. Ninakushukuru kwa ajili ya hiyo. Oh Bwana mpendwa, ndiyo ingekuwa vema kwangu wakati wa mahubiri na wakati wa mahubiri sasa uweze kutenda ndani ya wote na uweze kuonyesha neno lako na ili uweze kulishuhudia ndani ya kila mmoja. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya wandugu zangu na kwa ajili ya wadada zangu wote. Walinde, uwabariki, waongoze, fanya ili tuwe baraka sisi kwa sisi, ndiyo, na tuweze kuungana mkono na tuweze kuwekana bidii sisi kwa sisi. O Bwana, tunahitaji hiyo ili upendo wa kwanza uweze kurudi na ili kamba ya hiyo ukamilifu wa kiungu iweze kutushika sisi sote. Haleluya! Sifa, utukufu na heshima iwe kwa jina lako takatifu. Na ni juu ya neno lako ndiyo nabii wako alisimama, ni juu ya neno lako ndiyo aliweza kuchukua ujumbe. Juu ya neno lako ndiyo nasi pia tumesimama na tuliweza kusikia na kuamini yale ambayo uliokuwa unataka kuambia taifa lako katika wakati huu. Bwana, ndiyo ni zaidi sana. Haleluya! Jina lako la ajabu liweze kusifiwa na kutukuzwa. Ninakushukuru kwa maana ulifanya mambo makubwa. Ndiyo, tuko katika furaha na itaonekana neno lako ndiyo halikurudi bure, lakini lilitimiza lengo ambayo ulilolituma. Na sasa sote pamoja tunakuomba tena kwa ajili ya wale wote waliosikia neno lako katika majuma hizi zilizopita. Tunakushukuru kwa ajili ya milango ingali wazi, kwa ajili ya mioyo ambayo inaweza kupokea neno lako. Tunakushukuru Bwana mwaminifu, kwa maana unashuhudia neno lako inayosema ya kwamba nitatembea mbele yako na nitavunja malango ya shaba na utafungua milango ya chuma. Ndiyo Bwana, unafanya hivyo katika ulimwengu mzima, katika nchi zote, ili taifa lako liweze kusikia maneno yako, waweze kusikia ujumbe wako, na mwito wa mwisho unaweza kutoka, na wasiweze tena kumshikwa na kusiweze na kuzama. O Bwana, usifiwe. Tunamshikwa sana, tunamezwa sana, tunashukuru. Tunakuomba sasa kwa ajili ya makusanyiko ya Pasaka. Ndiyo, uwe sana sana karibu yetu. Unajua hali yangu ya mwili Bwana, lakini nakutumainia Bwana. Amina, utafanya mambo yote vizuri. Haleluya! Sifa na heshima, utukufu na mabudu iwe kwa jina lako. Uliona wote walionyosha mikono, unajua mahitaji zao, uliwasaidia, ulikuja kukutanana na sisi. Tubariki, tubariki, bariki pia wale waliofanya ndoa jana. Tunakushukuru kwa ajili ya watu hao vijana wawili ambao uliotoa katika kanisa la Kimethodist na ambao uliweza kuonyesha njia yako na kuwafunulia neno lako. Uwabariki na tunakuomba uwapatie neema ili wajisikie vizuri na kupata waweze kujisikia vizuri kwao katikati ya taifa lako. Bwana, tunakuomba Sana sana kwa ajili ya wavijana wanaoweza kujitakasia maisha yao, Bwana, ili uwabariki na kuwafanya kuwa baraka. Pia kwa ajili yetu sisi sote, Mungu mwaminifu, ututumikishe na ufanye mambo makubwa kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Haleluya, amina.